Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu. Hapa ni bandari ya Dar es Salaam, na unapozungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, pengine hiki ambacho kinaonekana hapa nyuma yangu ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana na Watanzania, kiu yao katika vile ambavyo vinakuja katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, ikiwa ni hiki ambacho kinaonekana hapa. Hii ni seti ya kwanza ya treni za kisasa za EMU ama kama walivyozoea kuita treni ya mchongoko ya kwanza ambayo tayari imekwisha fika hapa, na upakuaji wa mzigo huu kutoka kwenye meli tayari umekwisha fanyika kwa seti hii ya kwanza, ambapo alikuwa hapa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa uchukuzi.
Kwa sababu wengine watakuja kusema mbona vichwa vyenyewe viko tofauti na vile vya Europe. Hapana, vichwa ndio vile vile. Na kwa mfano, baada kuna cover maalum ambayo itafunikwa. Baada ya kufunikwa itakuwa kama na umbo kama hili, kichwa cha nyoka mnasema. Mmenielewa jamani? Haitokuwa kama hivi. Hapa kuna cover ambayo iko ndani hapo, sisi wakati tutakwenda kuifunga vizuri, itawekwa vizuri, ambao mwisho itakuwa kama kichwa cha nyoka ama kichwa cha chatu, I don't know, sijui mnahitaji, lakini mchongoko sijui.
Wakati akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa uchukuzi, amezungumza kuhusiana na kile ambacho kitafuata mara baada ya ushushaji wa seti hii ya kwanza kukamilika, kwa maana ya majaribio ya seti hii, lakini pia ameeleza uwezo wake wa kubeba abiria na mengineyo.
Kama mnavyoona nyumba yangu iko seti ya kwanza ya treni ya umeme ambayo tunaita EMU, Electric Multi Unit, ambayo ndio hii hapa. Hichi ndio kichwa chenyewe ambao kitafunga gari 8. Kichwa kimoja hichi kitafunga gari 8. Watanzania wengi walikuwa wanazungumzia vichwa vya aina hii ambao vimefanya mchomoko. Leo ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapokea kichwa cha mwanzo chenye hii shape ya mchomoko. Nafikiri katika Afrika Mashariki na Kati hivi ndio vichwa vya mwanzo vya aina hii. MOU zitakuwa iko 10, seti 10 tumeziagiza, ambao gharama yake itakuwa takriban dola za Kimarekani milioni 190. Milioni 190 kwa ajili ya seti hizi 10. Kila seti moja itakuwa na uwezo wa kuchukua gari 8. Sawa sawa, eh? Unaona hichi hapa ndio seti yenyewe, pale ziko gari 8 ambao zitafungwa pamoja, na wakati mmoja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 589. Leo tumepokea cha kwanza, seti ya kwanza imekuja, na kila mwezi utaendelea kupokea seti hizi mpaka zitapokamilika, ambazo zote kwa ujumla seti 10. Na seti hizi zimetengenezwa Korea Kusini na kampuni ya Hyundai Rotem. Hyundai Rotem ni kampuni kubwa duniani na inajulikana sana kwenye ujenzi wa vichwa vya reli kama hivi vya umeme. Kwa vile mimi nimefurahi kwa sababu Watanzania walikuwa na maneno mengi, wamesema maneno mengi, wametusema sana, lakini ukweli ukifanyaje? Ukidhihiri uongo unajitenga. Serikali yetu inafanya mambo makubwa. Kila siku ilikuwa hamtuamini. Wengine wameandika mambo mengi kwenye mitandao, lakini ukweli leo majibu yako hapa na nyote mmeona, tumewaita na nyinyi mnaandika historia. Katika historia yenu mtakuwa nyinyi ndio waandishi wa mwanzo ambao mmeandika mambo ya vichwa vya EMU katika nchi yetu ya Tanzania. Spidi ni ile ile. Tumedesign spidi ya 160. Kama ninavyosema, kwanza tulianza kufanya majaribio na hii tunaenda kufanya majaribio. Huwezi kukichukua leo leo kwenda kupeleka kwenye reli. Lazima ufanye majaribio, na kuna hizo protocols za kufanya majaribio ambazo zimeidhinishwa kwenye International Railway Standards. Si za TRC, ni international standard. Tutafanya hatua kwa hatua, lakini spidi yake itakao kwenda hivi ni spidi ya 160 kwa saa.
Pamoja na seti hii ya kwanza, meli hii ambayo imetia nanga hapa bandari ya Dar es Salaam pia ilibeba mabehewa matatu ya abiria, lakini pia vichwa vitano vya treni za umeme. Hii ikifanya idadi ya vifaa vya uendeshaji kwa reli hii ya kisasa ya SGR ambavyo tayari vimefika hapa nchini kuwa ni mabehewa 59 kutoka Korea Kusini, kampuni ya Sunshin Rolling Stock Technology, mradi huo ukiwa tayari umekwisha kamilika. Lakini pia seti hii moja kati ya 10 ambayo tayari imekwisha fika na vichwa vipatavyo 9 mpaka sasa.
Kwa maana ya vile ambavyo vimekwisha wasili kati ya vichwa 17 vinavyotengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli pia alikuwa hapa.
Tuko kwenye kushusha seti ya kwanza ya EMU ambayo itakuwa na behewa 8 yenye uwezo wa kubeba abiria 589, na kazi ya kushusha imeanza tangu tarehe 1, tunategemea leo itakamilika. Baada ya kukamilika sasa tutajiandaa kwa ajili ya majaribio kama alivyosema waziri kwamba tunahitaji kufanya majaribio ili kuweza kuona compatibility ya njia pamoja na mabehewa yenyewe. Baada ya hapo basi, kama ambavyo tumekuwa tukitangaza kwamba kama TRC tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi, tunajiandaa, tunaendelea kufanya maandalizi ya kuweza kuanza operesheni zetu ambazo tutakuwa tunatumia EMU. Lakini kwa jumla tumekwisha pokea mabehewa 65 kwa jumla yake. Ni kwamba tutakuwa na EMU na yale mengine ambayo tumekuwa tukishayatangaza mara kwa mara ambayo tumeshafanyia majaribio. Kwa hiyo tumeshapokea 65, tumepokea vichwa 9 vya umeme ambavyo vyote viko kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya abiria, pamoja na baadaye tutaanza kutoa huduma ya mizigo.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja mradi ambaye anasimamia manunuzi na utengenezaji wa vifaa hivi, Mhandisi Kelvin Kimario kutoka idara ya uhandisi mitambo shirika la reli Tanzania TRC. Amezungumza kuhusiana na seti hii ya kwanza, yale ambayo kwa kawaida ukitazama tu muonekano huu wa nje huwezi kuyaona.
Kwamba kule njiani tuna maeneo ambayo tuna speed restrictions, yani tuna maeneo ambayo inabidi treni iende kwa spidi maalum. Sasa kwenye yale maeneo treni hii ina uwezo wa kumuongoza dereva, hata kama dereva aking'ang'ania anataka labda atembee 160, basi ikifika kwenye maeneo yale treni hii itapunguza mwendo yenyewe, hata kama dereva akigoma kupunguza mwendo, na kutakuwa na usalama zaidi. Kwa mfano kwenye maeneo yenye maandaki Kilosa kule, treni hauwezi ukapitisha kwenye maandaki na 160, kuna spidi inabidi upite nayo, treni hii itaweza kumlimit. Lakini zaidi pia katika treni hii tunachukua umeme mkubwa kutoka juu, umeme ambao ni 25 kV. Unaweza ukajiuliza huo umeme utakuwa na madhara labda kwa abiria waliomo mle ndani, kwa sababu tunajua hata watu wanakuwa hawaruhusiwi kukaa chini ya gridi ya taifa. Lakini ukweli ni kwamba itakuwa ni salama kwa sababu alivyo design hii bodi ina shield, yani inazuia hata kama kuna zile electromagnetics waves zinatengenezwa kutokana na ule umeme mkubwa. Hii treni imetengenezwa kabisa, ina namna inajizuia zile electromagnetic waves haziwezi kudhuru abiria ambao wako ndani ya treni. Na ndo teknolojia inayotumika Korea Kusini, inayotumika dunia nzima kwenye treni za namna hii. Lakini zaidi tuna vyoo ambavyo wakija mtu ambaye labda hajiwezi, ana ulemavu wa miguu, anaweza kuingia na kiti chake kabisa mle chooni akapata huduma zake, mahitaji yake, akaweza kusaidika. Lakini tulizingatia pia kwa wale ambao hawana uwezo wana ulemavu wa kuona, wale nao tulizingatia mahitaji yao. Kwa maeneo yote yenye maandishi basi wanaweza wakapapasa pale na kuweza kujua pana ujumbe gani na kuweza nao kujua wachukue hatua gani katika eneo lile maalum ambalo wameweza kufika.
Mtazamaji, ujio wa seti hii ya kwanza ya treni za kisasa za EMU, lakini pia mabehewa matatu na vichwa vitano ambavyo vitatu zoezi la ushushaji linaendelea. Hii inatoa ishara chanya katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu basi operesheni za treni za kisasa za SGR zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma uanze. Jina langu ni Hemed Mohamed kutoka hapa bandari ya Dar es Salaam. Asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kuitazama TRC Reli TV.